Mwalimu, huyu Muzna na Mwezefeo anahudhuria kweli shuleni?
Kiukweli hawa mabinti ni changamoto, hasa huyu Muzna, Muzna Abdalla. Huyu binti hajaonekana shuleni anakaribia mwezi mmoja na nusu. Na imekuwa kama bahati kuonana na wewe. Kwa sababu hawa watoto, huyu Muzna pamoja na mwenzie, tabia zao haziridhishi kwa pale shuleni. Na sisi kama walimu na mimi kama mwalimu wao wa darasa nilikuwa nafuatilia. Wazazi wao tuliwapelekea barua za wito kupitia hawa hawa wanafunzi. Pelekea barua ya wito ya kwanza, barua ya wito ya pili tukawapa marafiki zao baada ya hawa watoto kutokuonekana kwa muda mrefu shuleni. Na kabla sijachukua hatua zaidi ambayo ilikuwa barua ya tatu ya wito, ndo Hamadi nimekutana na wewe unaniuliza hizo taarifa zao. Na kisheria, kitaratibu za shule, mwanafunzi kukaa nje hajaingia darasani zaidi ya siku 90 anakuwa kajifukuzisha. Kutokana sasa na mimi ni mzazi na hao mabinti walikuwa wanaendelea vizuri. Sasa sielewi hapa katikati wamekumbwa na kitu gani, ndio maana nikasema nisichukue hatua, yani hatua mbaya zaidi, kwa sababu mimi pia ni mzazi. Kwa hiyo nilikuwa katika hiyo process. Sasa nilikuwa kama Hamadi umeniuliza vitu kama hivyo, nilikuwa nataka nichukue hatua nyingine.
Bora ufanye hivyo mwalimu, uchukulie hatua hilo swala, kwa sababu wale ni kama binti zangu, yaani wakiharibika wale, sasa nimeharibika sana. Na isitoshe hapa kijijini mwalimu wewe ndio tunakutegemea. Sawa mwalimu?
Ndio.
Na mimi nikitoka hapa nitaenda kumwambia shemeji yake ili habari aijue. Inawezekana shemeji yake hii habari haijui. Na yule mzazi inabidi nimfikishie. Sawa mwalimu?
Ndio.
Haya bwana mwalimu, kazi njema.
Nashukuru kwa taarifa.
Haya haya basi.
Asante sana.
Ah, mimi nawahi mwalimu.
Ah, shukrani.
Haya haya.
Hivi Muzna, lini utaacha ujinga na utoto? Unajua kuwa Kalulu anahitaji mapenzi na wewe? Au utakuwa unampa tu funguo na gari asiendeshe?
Wakati ukifika ataendesha tu. Kwa kuwa mambo mazuri hahitaji haraka.
Aya,
Fei, kwa heri.
Aya, kwa heri.
Bye.
Shoga yangu.
Niambie shoga.
Kama unavyojua kijiji hiki cha Pangawe shoga yangu. Kwanza si unamfahamu yule Muzna?
Namjua shoga yangu, sio pale jirani.
Eh, mtoto malaya yule. Yaani mtoto yule kashindikana. Na nahisi wazazi wake wamemshinda hivi.
Kafanya lipi tena shoga yangu? Au yule la umalaya wake wa mtaani?
Sasa yaani kila mwanaume anampitia mbele yake kwake mzuri. Akiitwa kaenda. Asipotongozwa yeye ndo anaenda kutongoza. Jamani.
Ila shoga yangu nakwambia kitu. Yule Fei ndo mwalimu. Mambo alikuwa nayo Fei mwanzo. Fei kasemwa mtaani wewe, kaamua mshirikishe na mwenzake wa sehemu yote.
Eh. Sasa wewe ukiwa huna akili ndio unayafuata mabaya ya mwenzako.
Wewe acha tu. Yaani malaya huyu jamani.
Sasa hivi. Salama.
Salama, karibu.
Asante. Naona kwa mnamzungumzia mdogo wangu Mungu tunafanya nini tena?
Kwani hujui kinachomsibu mdogo wako?
Mimi sikijui, ningekuwa nakijua ningekuuliza.
Mdogo wako hapa mtaani malaya mbwa, kila mtu anajua. Hamna sababu kama mdogo wako malaya.
Haya bwana, nashukuru.
Yangu bwana Msingo.
Wai twende ndugu yangu.
Hapa kijijini kumechafuka sana.
Ah, bwana bwana.
Ndio bwana.
Niambie ndugu yangu.
Bwana safi, hali yako?
Ah, bwana.
Ndio bwana.
Sasa habari yako?
Bwana safi, bibi hali.
Safi, kumekucha.
Jamani kumekucha. Jamani.
Naona shamba hiyo.
Bwana hii shamba. Kumekucha saizi shamba tena harakati na vikunikuni kwa mzee Jabiri. Na nikamkatia kati. Na pia na ingwe yake nikamalizia kulima. Kumekucha ndugu zangu. Ndio.
Bwana mbwana.
Ndio.
Mimi na mazungumzo na wewe ndugu yangu.
Maongezi yapi tena shehe wangu?
Ah, ni cha kawaida sana.
Ndio. Haya, niambie ndugu yangu.
Hivi ndugu yangu. Yule shemeji yako Muzna.
Ndio.
Na rafiki yake Fei.
Ndio.
Shule kweli wanaenda wale?
Wale shule wanaenda. Shehe wangu wanaenda kabisa. Kila siku wajiandana mwenzake wanapitiana hao. Wanaenda.
Shule wale watoto hawafiki.
Kwa sasa hivi wenyewe wanasema kudanga.
inabidi waangalie. Sawa.
Ndio, wanadanga.
Kudanga.
Sawa.
Wanadanga.
Uangalie manake wakiharibika wale ndio nimeharibikwa na mimi.
Yaani huyu Muzna amekuwa kituko kiasi hichi.
Tena anaenda kwenye mageto, kwa anaita mageto ya watoto wa kiume huko anaenda.
Muzna huyu shemeji yangu ananivua nguo.
huyo huyo Ila chonde chonde ndugu yangu usinitaje.
Mimi bwana siwezi kukutaja, na mguu huu unaenda shamba nikirudi kwa dadake.
Wale shemeji zako mimi nawajua, shemeji yako mimi namjua yule kichwa chake kibovu. Atakuja atanichamba mimi. Nitakuja kutia aibu kijijini kwa sababu kijijini mimi naheshimika ndugu yangu.
Kweli kabisa, kweli bwana, nakutunzia siri ndugu yangu kwa kweli.
Naomba unitunzie siri ndugu yangu. Sawa.
Sio kamponza akabonyezwa mama mnene yule.
Kaka wewe, amwambia ukweli kabisa dada yake.
Wenzetu mwana. Fanya hivyo bwana ndugu yangu. Tuwai bwana tunachelewa.
Sawa, ila huo mguu ngoja kwanza. Huo mguu baki nao mwenyewe, usimpe dada yake.
Nibaki nao. Ah, si wangu.
Baki nao mwenyewe, ila ile jambo lifanyie maana nini mwamala wewe.
Wala. Bwana bwana.
Ah, sawa sawa.
Ah, mtoto kunivua nguo huyu, mtoto mbaya.
Sawa sawa.
Mtoto mbaya huyu. Ah. Ah, wewe.
Habari za saizi dada?
Salama, sijui wewe.
Salama tu. Ah, samahani. Nilikuwa nauliza nyumbani kwa kina Muzna Abdalla.
Kwa kina Muzna?
Ndio.
Kwa kina Muzna kule mbele kule, lakini sio mbaya. Maana mimi nimetoka hapo mtoni, dadake nimemwacha pale mtoni anafua. Ukaenda pale kumuuliza utamuona.
Sawa.
Haya.
Haya, habari zako? Ha, mke wangu. Kuna mambo gani yanayoendelea humu ndani?
Mambo gani mume wangu?
Kati ya wewe na mdogo wako?
Kuna nini?
Ina maana tabia ya mdogo wako huijui?
Tabia gani mume wangu?
Hey, aha. Tabia ya mdogo wako, anaenda anatoka hapa anaenda shule, shuleni hafiki, anaenda kwenye mageto. Eh? Shuleni huku hata kwenye attendance hajulikani.
Hata mimi mume wangu nimezisikia.
Sasa ulivyozisikia umenipa mimi taarifa gani? Ina maana umekaa nazo tu ndani.
Bwana kusubiria wewe na Muna tuyaongee.
Yaani kumbe umezisikia ila umekaa nazo. Ulitarajia kuniambia lini?
Nilikuwa nakusubiri tuyazungumze.
Kwa hiyo ulitaka tujadili nini kwenye jambo hilo?
Nasubiri tumsubiri.
Shikamoo shemeji.
Marahaba.
Shikamoo dada.
Marahaba.
Kuna nini? Mbona toka natokea hapo nasikia makelele? Kuna nini kwani?
Twende ndani.
Mama mbaya huyu. Mbaya mama.
Mume wangu. Mkagua yuko sawa.
Yuko sawa?
Yuko sawa na analinda heshima yake.
Ah! Yaani wanakijiji wapo wabaya.
Wabaya ndio, tutagombana wenyewe kwa wenyewe.
Ha! Manake jitu liloniambia hivyo, hilo limekwenda hewani. Nene nene mirefu hii. Niambia bwana shemeji yako na nini? Ha!
Ndio usasikize wanakijiji.
Basi mke wangu. Basi mama ubaya huo baba. Aka baba kwe. Asante.
Mwanangu jana huko ukioka sio poa mwanangu, jindo la huko. Mimi chumba mimi ninakwambia huko.
Alafu unajua nini? Hata mimi nimesikia lakini jana mimi sijaenda wanangu.
Mwanangu kama hujaenda umekosa utamu. Da. Yaani umekosa utamu.
We, niambie ndugu yangu. Mimi sijaenda nasikia kumenoga hatari.
Wote ndo.
Umekosa utamu huyo. Mwanangu jana mimi nimecheza yaani freestyle za hapa hizo mwanangu. Hatari mwanangu.
Oa, unasema nini?
Kama nakuona mwanangu.
Yaani mule mule.
Oa, sikilizeni wanangu. Oa mwanangu mieusho kishenzi Yaani mwanangu mieusho kishenzi.
mwanangu. Mwanangu huyu huyu ama? Mieusho kivipi sasa?
Hujui ya.
Sasa ndio nipangilie.
Huyu jamaa snitch sana. Yaani ukimwona sura yake ya upole lakini snitch, yaani ni mtu mmoja snitch sana. Mimi nakuangalia tu mwanangu.
Sasa mimi snitch nini?
Wewe unapata mwezi hapati. Eh? Leo ni msela wako, sio nataka kumfanyia mpango rafiki yangu, mtu anagharamia, utakuja kula wengine rafiki yangu jue.
Sikilizeni. Yaani sio lawama design hiyo. Umeona? Kama kitu mnatakiwa muelekeze na sio kumpokea hivyo. Umeona? Hata mimi yule mwanangu nitamuelekeza basi.
Mchana mdogo wetu anakofanya CEO.
Unachokisema kweli, ukweli lazima uume ukweli. Tunakutana ndugu yetu, wewe kama ndugu yetu, mwelekeza ndugu yako. Wewe mnatoka wote na mademu hapa, wewe unaenda huko unapata ndugu yako hapati. Inakuwaje ndugu yetu?
Da, karibu ndugu yangu.
Ya vipi?
Na je shule?
Kama kawaida.
Wasakota vipi? Waziri. Aje makoya. Mwanangu mwenyewe.
Da, mwanangu umetokea pande zipi bwana?
Nitoke hapo kati bwana.
Kutoka kitambo tupo hapa ujue.
Kuna mesha kwaenda kufuatilia.
Mwanangu wewe snitch.
Oa vipi jamani?
Oa au snitch.
Mchane mwanangu.
Yaani mwana anaingia eti oya eti oya oya mwanangu sijui nini.
Oya sikia mwanangu, haina kufunga mchane.
Mwanangu umeusha.
Acha kuchalazia kitu kama hicho hapo wote. Tunaelewa mwenyewe.
Hapo miusho. Yaani mwanangu kafika unamkumbatia eti leo oya mwanangu oya mwanangu oya mwanangu nyingi.
Kama yani salamu kama
Oya wanangu, mbona sielewi mimi nafika mimi mnaanza kuchalazia.
Tena oya tena sio kesi wanangu. Oya.
Ndio.
Huyu mwenyewe kafika. Yaani sio tena umfikishie habari, sisi tunazifikisha wenyewe.
Kwani wanangu kuna nini?
Yaani itikadi zako sio.
Umefanyaje?
Wewe huwezi ukaenda magetoni na mchumba hapo usifanye kitu chochote. Yaani magetoni angia naye mchumba, yani mchumba mpaka anavaa kanga hapo unashindwa kufanya chochote mwanangu. Wewe itikadi zako sio mwanangu. Sisi tunakupanga kama mwanaume mwenzetu, wewe sio.
Kwani wanangu nyewe kaambia ni nani?
Sasa sasa hivi hamna
Sasa hivi hamna siri. Katuambia nani nani?
Wewe mwanangu sisi tunamjana ukweli mwanangu. Wewe jamaa unayumba. Ndugu yetu anakuambia ukweli na ukweli unauma. Wewe mtoto wa kiume sio kama mwanamke. Wewe unaingia demu ndani afu unashindwa hata kufanya chochote.
Sema nini wanangu? Niletea habari zenu bwana.
Lazima
Mwanangu kaletea habari zenu bwana. Nyewe vipi bwana?